Nipo na MLETE MZUNGU hapa, nataka tupige naye story mbili tatu kuelekea mechi yao kesho dhidi ya CS Sfaxien. Bwana kwema,
Bana kwema, mambo safi, mambo shioga kama unavyoyaona hivi. Tuko moto, tuko fire unavyoona Simba, wanachama wa Simba. Yaani leo hamasa yetu ya mwisho kama unavyoona imewaka vibaya mno. Yaani sisi Simba tuna show mbovu. Kwenye shughuli yetu tunavyotaka tufanikiwe huwa tunafanya mambo makubwa kama haya. Tunakusanya watu wa sehemu mbalimbali. Mpaka sasa hivi umeona msemaji wetu Ahmed Ally, yani ushindi anautaka. Mpaka sisi wanachama ushindi wa pointi 3 tunautaka kwa uvumba na ubani. Na ndio maana ametoa yani wanachuo na Simba wote waje washiriki pamoja. Na leo ndio hamasa yetu ya mwisho. Nafikiri kama ulivyoona leo Mbagala tumeitika, wanachuo wameitika, mechi mbalimbali zimechezwa hapa za Bonanza. Wana Simba ambao walikuwa wafikii na mambo haya, Ahmed Ally kawaunganisha pamoja, msemaji wetu. Tunahitaji pointi 3 mchezo wa kesho.
Sfaxien unawaonaje? Mtatoboa kesho ingawa na wenyewe hawajawahi kupata alama hata moja kwenye kundi.
Tusiwachukulie poa. Wale wamekuja sasa hivi wana wiki Dar es Salaam. Wamefungwa mchezo wao wa nyumbani, wamefungwa ugenini. Kwa hiyo sisi tusio kama tunajitegemea tu kwa Mkapa atoke mtu, linaweza likatokea lolote lile. Yani tusiwachukulie poa na wala tusiwadharau. Tunachowaambia benchi la ufundi, wachezaji wetu wajitoe miguu miwili, sio tuwachukulie poa wa jamaa kwamba wamefungwa mechi mbili, sisi tumefungwa mechi moja, alafu tuko nyumbani tukasema tunategemea tuko nyumbani, mpira uko hivyo. Tucheze mpira kwa kujituma mpaka dakika 90, tuhakikishe tumepata point 3, dakika ya mwisho filimbi na tutashinda.
Rotation ya Fadlu unaizungumziaje? Na leo hii ametoka kuzungumza kwamba rotation iko pale pale na Kagoma, licha kwamba Kagoma na Manula wamepona.
Kagoma ni mchezaji mzuri, atatusaidia hata kama alikuwa majeruhi, sasa hivi kapona, akipangwa atatusaidia. Simba sisi tunasema kocha tunamtegemea na wachezaji tunawategemea na viongozi wetu pia kupushi timu tunawategemea. Narudia tena, tusiwachukulie poa wa jamaa, wanaweza wakatutoa nishai na vibaya mno. Yaani sisi tucheze mpaka dakika ya mwisho, na wanachama wapenzi wa Simba wote tujazane uwanjani, tushangilie mpaka dakika 90, tuhakikishe sasa dakika 90 zimeisha, tunaongoza na sisi ndio tupumue. Na lakini tusiseme tu hawa hapana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba unaomba mashabiki wenzio msiende kesho na matokeo kichwani.
Tusiende na matokeo yetu kichwani. Twende tukasapoti timu yetu, tuhakikishe tunapata matokeo dakika 90 pia.
Lakini mashabiki wenzio wana imani kubwa, wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na Sfaxien hawatoki.
Kwa Mkapa hatoki mtu ndio, lakini kuna sometime huwa tunatoka. Nafikiri unajua kama kilichotokea na Idi Sonko. Sisi tu kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kuna siku pia tunaotewa. Tunaotewa. Kwa hiyo hili tunaweka na tunasisitiziana kwamba tucheze mpira wa nguvu, tupate matokeo haraka haraka, tushambulie kwa nguvu, tupate magoli ya faster faster mpaka dakika 90 tuchukue point 3, lakini tuseme tu mechi kiurahisi rahisi kama unavyofikiria. Na vigumu sana tena.
Jirani anacheza leo pale Lubumbashi na TP Englebert Mazembe. Neno lako kwa jirani yako Young Africans.
Da, hapa pagumu. Jirani yetu amefungwa mechi mbili mfululizo. Anaokutana naye nafikiri ametoa suluhu mechi moja. Amefungwa ugenini. Anacheza pale Lubumbashi. Jirani yangu kacheza hapa kafungwa. Kaenda ugenini kafungwa. Anakwenda ugenini anakwenda kufungwa.
Jirani muombee heri bwana kimataifa.
Kimataifa jirani yangu namuombea heri kweli kweli, Mungu atusaidie naye. Sababu haya ni mashindano ya kimataifa. Sababu ukisema tu kwamba nawe sio anaenda kufungwa anafanyaje, itakuwa si ungwana. Kwa hiyo sisi ni Watanzania na haya mashindano ya Kitanzania, heri na baraka tele, angalau apate point 3 Lubumbashi, arudi hapa achukue mwingine. Sababu timu hizi tukienda wote, Mungu anasaidia, mwakati tunaweza tukaingiza timu 4 tena. Kwa hiyo mimi kama mimi mshabiki, mimi niko Kitanzania zaidi.
Jirani leo akishinda we furaha tele.
Kwangu poa tu. Yaani ili tupunguze ule ukimya. Unajua sisi huyu akishinda huyu kashinda ndo raha ile. Lakini sasa hivi tunaona tunatamba sisi tu, wenzetu wamepoa, inakuwa sio fresh.
Kwa hiyo unajisikia unyonge
Najisikia unyonge sana, yani ashinde leo ili tuanze kutambia na nimeanza.
ili muanze kutambia na
Maana akishinda leo atasema sasa nimeanza, zimebaki nyingine.
we. Bwana, mimi nikushukuru.
Haya, asante.